Nilikuwa nakaa najiuliza mbona sioni mabadiliko? Singida Black Stars walifanya badiliko moja tu. Alitoka mtu anaitwa Arthur ndo anaingia huyu Ayub Lianga. Ndo mabadiliko ambayo nayakumbuka kuyaona kwa Singida Black Stars.
Kwa Singida.
Ni kitu ambacho kidogo kilinishtua. Lakini mchezo wenyewe ni kwamba ni ugeni wa Ken Gold. Nilikuwa nazungumza mapema michezo ya awali kwamba kulikuwa kuna ile nidhamu ya mchezo, kuheshimu mchezo, kuheshimu unacheza na nani. Kwa hiyo Ken Gold hilo hawakuliheshimu. Ukitazama aina ya mabao ambayo walifungwa yote ni kukosa utulivu kabisa. Wanapigwa mabao ya heda mawili, Rupia anafunga bao, lakini ikitokea pasi inapigwa cross moja nzuri ambayo watu wanashindwa kuwa organized kwenye eneo la ulinzi. Rupia anaruka anapiga free header anaweka ndani ya kamba. Lakini pia Damaro naye alipiga mpira namna hiyo, anapiga kichwa, mpira ambao unasetiwa vizuri kwenye eneo, anaenda hewani, anaruka, anaweka mpira ndani ya kamba. Then ni goli moja tu la Kayenge ambalo lilipigwa missile long range blockbuster, mpira ulipigwa mbali kweli kweli, ukaenda ukaja ndani ya kamba kidogo. Huo ndo unaweza ukaona kwamba I mean Ken Gold walikuwa wanajaribu kuwa compact, na ni bao ambalo lilifungwa mapema, walikuwa wanajaribu kuwa compact, lakini bad luck bad enough, mpira ule ukaweza mtu akapiga ile individual brilliance kuamua kupiga, ikawa nzuri kwa upande wake, mpira unao unajaa ndani ya kamba. Ukitazama namna ambavyo Ken Gold walikuwa wanacheza, walikuwa wanajaribu kufanya fluidity, yani kama maji ukiweka kwenye mtungi, ukiinamisha hivi na yeye anakwenda, ukiinamisha hivi na wewe anakwenda. Ulikuwa ukiangalia moves za Ken Gold unaona kabisa kwamba wanajaribu kutengeneza total football, kucheza total football, wakienda waende wote, wakirudi warudi wote. Sasa kwa bahati mbaya unapocheza total football inabidi uwe na wachezaji ambao wana quality hali ya juu sana na wenye uwezo wa kuenjua, kwa maana ya kwamba kuwa na ustahimilivu wa dakika 90. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walijaribu kustahimili, wanakuja kufungwa dakika 41 jioni kabisa. Lakini inapokuja kurejea kipindi cha pili wanapoteana mazima kwa kazi kubwa ambayo walikuwa wanaifanya. At the same time aina ya mabao ambayo wanakuja kufungwa, kuna bao ambalo walifungwa ni uzembe wa defender. Beki walikuwa wamewin mpira, anapiga pasi mbovu ambayo inakwenda inaiwa na ina win, wana win vijana wa Singida wanakwenda wanatengeneza nafasi wanafunga. Na aina ya bao ambalo wanakuja kulifunga wao I mean Ken Gold ni baada ya Singida Black Stars kuwa wanaenjoy kucheza. Kwa sababu unaweza ukasema walikuwa wanajaribu kutengeneza offside trick, kusimama kwenye eneo ambalo mchezaji anaweza akasimama kwenye eneo la kuotea, lakini ile ilikuwa ni tiny call, yani ni pagumu pale kwa mwamuzi, lakini jamaa alikuwa eneo sahihi na anapokea ule mpira anaweza kufunga ndani ya kamba. Kwa hiyo kwa ujumla wake ulikuwa ni mchezo ambao ukiutazama ulikuwa unaakisi kwamba kuna timu ambayo ina uzoefu wa ligi, kuna kitu ambacho wanakifanya. Maruf Tchakei kwenye klasi ya hali ya juu sana kama kawaida. Namna ambavyo alikuwa ana rotate, namna ambavyo alikuwa anatengeneza concentration kubwa upande wake, watu wanakuja wawili watatu, then anamtengenezea mtu space, mfano Rupia ambaye alikuwa anapata mipira na kuweza kufunga. Lakini pia namna ambavyo Guede naye alikuwa anacheza ndani ya kiwanja, ingawa alikuwa hakuweza kufunga bao, lakini alikuwa na uhatari hatari kwa namna gani? Concentration kubwa ilikuwa upande wake kwa vijana wa hawa wa Ken Gold.
Ken Gold.
At the end of the day wengine wanakuwa free, wachezaji wengine wanakuwa free mpaka Kayenge anakuja kufunga. Watu walikuwa wamekwenda wameshuka kwenye sita, wana wa macro pia Tchakei pamoja na Guede, anatazama anaona hawa wako marked, anaamua kupiga mpira unajaa ndani ya kamba. Kwa hiyo at the end of the day kuna wachezaji ukiwa nao kuna namna ambavyo wanaweza wakawaadaa mabeki na kutengenezea nafasi wachezaji wengine waweze kufunga. Ndio kitu ambacho niona kwa Singida Black Stars. Though bado ni timu ambayo ina ubutu au ina ubovu kwenye eneo la ulinzi. Yaani tokea wanaanza kule mpaka Singida apate clean sheet. Yaani Patrick Aussems bado ni yule yule. Anaenjoy kucheza, anasahau kujua namna gani ambavyo anaweza akabalance team kwenye eneo la kushambulia na eneo la ulinzi. At the end of the day kila mechi anajikuta kwamba anaruhusu bao. Ukitazama hata bao ambao wamefungwa huwezi ukamlaumu goalkeeper. Mara nyingi goalkeeper Metacha Mnata amekuwa akipata lawama za hapa na pale kulingana na mchezo ambao kulingana na ambavyo amekuwa akijikuta akifanya makosa, lakini kwa aina ya bao ambalo alifungwa ni kukosa nidhamu kabisa ya ulinzi. Kuna kitu nilielewa nataka kukifanya, offside trick, yani usimame eneo la juu kidogo kwenye mid block, then mshambuliaji atakapokuwa akijaribu kukimbia ajikute amesimama kwenye eneo la kuotea, kitu ambacho mchezaji aliweza kukiwin na Ibrahim na kuweza kuwa win na kuweza kufunga ule mpira. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Singida kwa ubora walionao wanabidi wabadilike hasa kwenye eneo la ulinzi ili waendelee kuwa bora na kufanya kitu ambacho wanategemea wanaweza wakakifanya kwenye ligi.
Hawa Ken Gold kwanza hata kambi yao yenyewe ilikuwa ina mashaka ile pre-season yao. Nafikiri pia ndio kitu ambacho kimeonekana katika mchezo wenyewe, kama hawakuwa wako tayari kwa ligi, yani kama walikuwa wanahitaji muda zaidi ili waweze kurudi katika mfumo na kuingia katika kile ambacho mwalimu amefundisha. Ama wewe umeona walikuwa tayari wanaonekana wameiva na wako tayari kwa ligi?
Hapana, sio kiasi hicho. Hawakuonesha utayari kiasi hicho. Ule ugeni unaonekana na inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanajaribu kukifanya lakini hakikubali. Unajua kitu ambacho walikuja nacho ni kwamba walikuwa tofauti. Tunabidi tulinde sote, inabidi tushambulie sote. Hiyo niliiona moja kwa moja. Lakini inaonekana hawana ile fitness ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo wamekwenda kushambulia, baada warudi kulinda hawarudi. Ina maana wanapokuwa hawarudi wanasababisha wachezaji wale upinzani ambao walikuwa wanacheza na Singida Black Stars wawe huru kucheza mipira ya mwisho wanapokuwa kwenye final third. Kwa hiyo inakuonesha fika kwamba kuna namna ambavyo walikuwa wanakosa utayari. Yaani mpango kazi wa mwalimu aliyofanyia kazi kwa muda mrefu, je, aliona wachezaji wake wana uwezo wa kufanya hichi kitu ambacho alikuwa anataka wakifanye? Kwa hiyo at the end of the day kimekosekana, hawakukifanya. Yaani walijaribu kucheza hivyo lakini haikuwa inawalipa kwa sababu hawana hiyo endurance. Cardiac respiratory endurance ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa kustahimili, muscle reaction ilikuwa inaonekana iko chini. Yaani ule utayari wa kuwa ndani ya ligi haukuonekana. Though kama ni game plan unaiona. Unajua kuna timu inakuwa hata haina game plan. Yaani kwa mfano mimi nilivyokuwa nikiwazungumzia Pamba, hata game plan huioni, wanalinda, wanashambulia, yaani kuna kitu ulikuwa ukiona. Lakini Ken Gold kuna kitu ambacho unakiona wanajaribu kukifanya, lakini sasa hawana ile quality au hawana ubora wa kuweza kukifanya. So hawezi kuongeza nguvu ili waweze kukifanya, au mwalimu ajaribu kuja na mbinu tofauti ambayo itakuwa supportive kwa wachezaji wao. Yaani huwezi ukaniambia kwamba utatumia mbinu, yani una mchezaji kama let's say ngoja nitumie mfano wa Azam Football Club, mfano ambao unaweza ukawa dhahiri shahiri. Una Kipre, una TS, ni wachezaji wawili tofauti. Kipre utataka timu ikimbie kimbie, si ndio?
Ndio.
Lakini una TS huwezi ukalazimisha tena timu ikimbie kwa sababu yeye hachezi kwa mfumo huu. Ndio point ambayo najaribu kuileta kwamba unaweza ukawa unataka mfumo fulani lakini wachezaji wale hawako supportive kwa mfumo huo. Kwa hiyo mwalimu inabidi aangalie namna ya kuja na mfumo ambao utakuwa supportive kwa wachezaji wake. Kabisa.
Sawa, tutoke katika mchezo huu ambao nao ni moja kati ya mechi ambazo zimetazamwa sana kwa jicho la tofauti, licha ya kuwa Singida amekwenda kutakata kwa ushindi mkubwa. Mchezo mwingine ambao ulikuwa ukisubiriwa sana ni kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wakitumia uwanja wa KMC pale Mwenge wakicheza dhidi ya Tabora United, timu ambayo nayo ilikuwa haieleweki kambi yake iko vipi, lakini Simba amekwenda kuibuka kuwa mbabe ya ushindi mtakatifu wa mabao 3-0 kunako ligi na kukaa katika kilele cha ligi hiyo. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, kocha wa Tabora United alipata nafasi ya kuzungumza kuelezea kile ambacho kimetokea.
No, we are very motivated. We don't want to talk about the results. We are motivated.
Tumehamasika na tulichokipata.
We have a project to build, so we build our project slowly.
Siwezi kuzungumza kuhusu matokeo.
We build our project slowly.
Ninachoweza kusema tumehamasika.
For today, I think the boys, they did their best.
Tuna mpango kazi wa kufanya.
They did their best and we are very motivated.
Tunatengeneza mradi wetu, tunajenga taratibu.
But after every match, we build our project, we make our project better, we build our style of play slowly, slowly.
Nadhani kwa leo vijana wamefanya kadri walivyoweza na tumehamasika kwa walichokifanya. Lakini baada ya mchezo tutarudi kuendeleza mradi wetu, kuuboresha ili tuwe bora zaidi.
I think we can be another better team. I think we did our best. The opponent was superior. We tried to do what we were able, and we used the available resources of the players that we had.
Tunajenga timu taratibu. Nadhani tutakuwa na timu bora. Tumefanya kwa ubora, mpinzani alikuwa vizuri.
So I think it's a project we are building, and I don't want to blame any of the players.
Tumejaribu kufanya tuwezavyo kwa kutumia rasilimali watu tulizokuwa nazo.
There's more to come. The opponent was superior. We tried to do what we were able, and we used the available resources of the players that we had.
Nafikiri mradi tunautengeneza na sitaki kumlaumu mchezaji yeyote.
So I think it's a project we are building, and I don't want to blame any of the players.
Taratibu tutakuwa bora.